Nuru ya Injili, utukufu wake Kristo umeingia kwangu, minang'ara. Umenifanya ning'are, Yesu, umenifanya ning'are, Yesu, umenifanya ning'are, Yesu.
Mwimbaji nyota wa muziki wa injili nchini Christina Shusho ametoa wimbo mahususi ambao una lengo la kuhimiza amani na watu watambue kuwa amani ni muhimu haswa katika wakati huu wa kuelekea katika uchaguzi mkuu nchini. Christina ameongea na E-Newz kwa hii ni nafasi kwa Watanzania wote kutambua kuwa bila amani hataweza kuona maendeleo katika nchi, huku akizungumzia pia mipango yake ya kuandaa kichupa cha wimbo mpya utakaoshirikisha viongozi, wachungaji na wadau mbalimbali. Christina, my lady.
Kiukweli kabisa lengo kuu katika wimbo huu ni kuhimiza amani, upendo, mshikamano na uzalendo kwa Tanzania. Ningetamani kila mmoja wetu kwa nafasi yake na ushawishi wake kudhamiria kuipatia Tanzania nafasi ya kwanza kabisa. Huo ndio ukweli halisi na ndio mzigo nilioupata tu kuhusiana na wimbo huo, nothing else. Ya, lakini pia ningependa kuwashirikisha wadau muhimu sana katika wimbo huu ni vijana ambao ndio nguvu kazi ya taifa, lakini pia wanawake, wazee kama ambavyo wimbo wenyewe umejieleza. Watu kama wewe kakaangu Nyalifa, ambao wewe ni mtu una nafasi yako na umekuwa role model kwa wengi, na naamini kuna kitu ukichukua hatua wewe, kuna watu wengi sana wanakufuata. Lakini pia ningependa kushirikisha viongozi wa dini, kwa maana wachungaji, maaskofu, mashehe, ni wadau muhimu sana kwenye video hii. Ningetamani kama nitaweza basi nitapenda kuwashirikisha ili na wao wawe sehemu ya kuambia Watanzania kwamba Tanzania tuipe nafasi ya kwanza, yani Tanzania kwanza. Sote kwa pamoja tunacholilia ni amani. Bila amani hakutakuwa na uongozi, hakutakuwa na chama sahihi. Sioni kama kuna umuhimu wa kuitwa mwanasiasa mahali ambapo hapatawaliki, kuwa kiongozi mahali ambapo hapatawaliki. Asante kaka, Mungu akubariki. I love you. Hello five.
Ardhi ya Tanzania, wananchi wa Tanzania, nyumbani kwetu ni Tanzania, umoja wetu Tanzania, tulinde amani ya Tanzania. Mzalendo wa kweli, tetea amani ya Tanzania.
Kila siku ni sherehe nyumbani, chakula kwenye meza hakipatikani.
Happiness Suleiman, msanii wa kike ameondoka Bongo Flava nchini ambaye hivi sasa ametoa kibao chake kipya Nakosa Raha. Ameongea na E-Newz kuhusiana na umuhimu wa vijana kujiandikisha na kutambua kuwa kura yao ndio njia pekee ya kumpata kiongozi bora. Happiness ambaye ni msanii chipukizi pia ameeleza kuwa katika kazi mpya iliyobatizwa jina la Nakosa Raha ni ya kwanza kabisa ambaye amempa shavu msanii anatokea mkoani Mwanza Skylark.
Swala zima la uchaguzi kwa mimi kijana au wewe. Wewe ni kijana, chagua kiongozi bora ili tupate manufaa ya nchi yetu baadaye. Kwangu au wewe, nenda na kusisitiza kijana kajiandikishe kwenye daftari la wapiga kura. Nimefika hapa kuja kutambulisha ngoma yangu mpya ambayo inajulikana kwa jina Nakosa Raha, ambayo nimefanyia Mwanza, Daz Record, Road by Daz mwenyewe, ambaye nimemshirikisha kijana mmoja anajulikana kwa jina la Skylark au ungependa kumuita Michael Sargunga Kia. And kuhusu masuala ya video, mpaka management yangu itakapokaa sawa ndio tutajua video tutafanya lini na itafanyikia wapi na atafanya nani.
Fix jamaa, siwasikilize. No please mama, acha chakaliko takufix jamaa, usiwasikilize.
Ani, sielewi una matatizo gani? Mbona uone?
Oh yeah.
A lot for me to straighten back up. I'm married. I'm happy.
And he is happy.
Nyota wa filamu Tracy Morgan aliyejeruhiwa vibaya katika ajali ya gari huko New Jersey nchini Marekani mwaka jana amerejea tena mtaani akitanua na gari la kifahari. Tracy ameonekana mtaani kwa mara ya kwanza jijini New York akiendesha gari la kifahari aina ya Lamborghini, jambo linaloashiria sasa afya yake imetengamaa kabisa. Katika ajali ya mwaka jana, rafiki wa karibu mchekeshaji James McNair maarufu kama Uncle Jimmy Mack alikufa huku Tracy akipata majeraha mabaya ya kichwa na kuvunjika mara nyingi. Pole sana Tracy, thanks God you're back in shape again.
But I got his way bringing your ass back down.
Yeye ni mzuri anajijua, anapendwa na wengi yo. Yeah, what up, what up? This your kid Cyril, wananiita Kamikaze, Kamikaze kazini, mtoto wa Singida. Usikose kuangalia E-Newz kila siku. Hala 5.
It's me Dominic Nyalifa wakilisha East Africa Television. Nashukuru sana kwa picha za Hala 5. Keep it real you guys. Email yetu ni enewz@eatv.tv. Keep on sending your lovely photos. 5 fingers in your ALC. 1 2 3 4 5. Chezea Z.
Yule yule Asumani Yusuf Kitwala wa Musoma, kitaa cha Nyamatale, mwanafamilia wa E-Newz. Naitizama E-Newz Monday to Monday nikiwa na dogo langu Shabani Mwisemboi, Wilson Chigolo, Umi Kitwana, Latifu Ibrahim, Jamali Selemba. Wote tunaitizama E-Newz kila siku. Hala 5.
E-Newz.